Mheshimiwa Spika, miongoni mwa wanufaika, manufaa yaliyopatikana kupitia matumizi ya mfumo huo ni kupungua kwa siku za kushughulikia maombi ya vibali vya kazi kutoka siku 14 hadi siku 3 kwa sasa. Hali hii ni pamoja na mambo mengine imesaidia kupunguza malalamiko ya kuchelewa kupata majibu ya maombi ya vibali vya kazi. Mheshimiwa Spika, tofauti na awali ambapo wawekezaji walilazimika kujaza fomu mbili, sasa wanajaza fomu moja tu ambayo huwa na taarifa zote za kikazi na ukaazi. Lakini vile vile vibali vya kazi vya sasa pia vipo kwenye mfumo wa kielektroniki, yani smart card yenye taarifa zote. Kwa hiyo tumepunguza hatua za kuchakata maombi kutoka 33 za hapo awali hadi hatua 7 tu kwa hivi sasa. Mheshimiwa Spika, tayari serikali imekwisha ainisha maeneo yote yaliyohitaji marekebisho, imekutana na kupokea maoni ya wadau wa ndani na nje ikiwemo Chama cha Wafanyakazi, Chama cha Waajiri, Shirikisho la Wenye Viwanda CIT, CTI na taasisi ya sekta binafsi pamoja na kuwajumuisha. Wizara ya Kilimo, simamieni upatikanaji wa mbegu bora katika kilimo cha ngano na zabibu ili watu wengi zaidi waweze kushiriki kwenye zao hili. Aidha, utoaji wa vibali kwa wanunuzi wa ngano na mchuzi wa alizeti, wa zabibu ufanywe kwa kuzingatia wale ambao wanathibitisha kununua malighafi hizo ndani kwanza. Hakikisheni mnasimamia vizuri makubaliano kati ya wakulima na wanunuzi wakubwa ili tusinunue bidhaa hizo kutoka nje, ili bidhaa ya ndani ipate soko la uhakika. Kilimo cha mkataba. Tumeamua kwenda na utaratibu huu kwa baadhi ya mazao ikiwemo alizeti, ngano, shayiri na soya ili kumpatia tija mkulima. Kwa upande wa soya, soko la kwa msingi huo nasisitiza kwamba Wizara ya Kilimo, hakikisheni mikataba inayoingiwa na wakulima inakuwa wazi, ikionyesha bei na kiwango cha kuuza. Vile vile simamieni mikataba baina ya wakulima na wanunuzi wakubwa bila kuwadhulumu wakulima wetu, ili mkulima huyu mdogo mdogo anayelima mazao haya aweze kupata manufaa zaidi.